Upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo, unifinyange, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe Bwana, niwe kama wewe. Yafungue, yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe Bwana, niwe kama wewe. Inua ombi hili mbele za Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana kupitia huduma ya neno lake kwamba atakufungua macho ukapate kuona, ukapate kuona, na pia badilishe mawazo yako, na pia aweze kufanya ufanane na yeye, moyo wako kamwelekee yeye, akalete ufahamu, akakutie maarifa, akakutie hekima katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tufungie macho yetu Bwana. Illuminate, oh God Almighty, our lives, oh God. Bring sight, oh God, in the mighty name of Jesus. Transform us, oh God. Change our motives, oh God. Change our attitudes, oh God. Change our view for you, oh God. Through your word, oh God, transform us. Make us to be like you, Lord. Make us to be like you. Conform us into your pattern. Conform us, oh God, into your image and likeness. In the mighty name of Jesus. Oh Bwana wa milele, tunakupenda Bwana. Wewe Bwana ni mwema, unatujali sana, unatujali sana Bwana, kwamba Bwana kwa rehema zako Mfalme umetupa nafasi ya kuja nyumbani mwako ili kwamba tukaweze kusikia kutoka kwako. Bwana wa mabwana, tupatie masikio ya usikivu, tupatie mioyo ya utendaji. Tunasarenda kwako Bwana, na ombi letu mchana wa leo Mfalme ni kwamba Bwana wa mabwana utanena nasi Mfalme.
Asante kwa chombo ambacho Bwana umekiandaa. Bwana wa milele, achilia Bwana mafunuo Bwana ya neno lako Mfalme, likaje kwetu kwa ufasaha Bwana, lile ambalo Bwana umekusudia Mfalme mchana wa leo. Asante maana Bwana uko mahali hapa ili kusaidia kila mmoja wetu Mfalme kushika na kuelewa neno lako. Na kwa wale wote Bwana wanaotutazama dunia nzima Mfalme, tunaomba kwamba neno hili pia Bwana litagusa maisha yao, litawabadilisha Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. We give you glory, Lord. We give you honor. We praise you, Jesus. In the name of Jesus, wote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen. Tunaweza tukampatia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunashukuru Mungu kwamba ni Alhamisi nyingine ambao Bwana ametupatia fursa ya kuweza kukusanyika kwenye midweek service yetu na kukaribisha wote wale ambao mko hapa kanisani na wale ambao wanatutazama, jinsi kwamba utaweka mambo mengine yote kando ili kwamba usikie kutoka kwa Mungu. Hii mara mingi huwa ni wakati wa mafundisho. So tayarisha kalamu yako, notebook yako, notepad yako, hakikisha kwamba umenakili yale ambayo tunaenda kufundishwa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba sasa kwa heshima shikanisha mikono yako vizuri tukapate kumleta mwalimu wetu mchana wa leo. Tumkaribishe kwa makofi mazuri mtumishi wa Mungu hadi afike hapa mbele. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Mungu. Na chukua fursa hii kukukaribisha wewe ambaye umechagua kuja katika nyumba ya Mungu kusikia alicho nacho baba yetu Jehova Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nachukua fursa hii kukukaribisha ujisikie vizuri. Tunapoenda kulisikia neno la Mungu, ni vizuri kusikia uko mahali pazuri, uko mahali ambapo Mungu angependa uwe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia wale wanaotutazama ninawakaribisha tukaweze kuendelea pamoja nanyi, mkaweze kutufuatilia vile tunavyoendelea, na ninaamini hapo huko Mungu atakutana na wewe na utajifunza kitu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Rebecca Mathew, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu. Ninashukuru Mungu kunipa nafasi hii kusimama mbele yako. Pia namshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji na mama mchungaji kunipa nafasi hii pia kuleta neno la Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo mchungaji hayuko pamoja nasi, pamoja na Pastor Masi wako mahali na wamezituma salamu zao, mkazipokee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia kwa neno la Mungu ambalo nimeipea kichwa ya kwamba tu wana tena warithi pamoja na Kristo. Sisi tu wana tena sisi tu warithi pamoja na Kristo. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Haleluya. So sisi tu wana, sisi ni wana wa Mungu tena tu warithi pamoja na ndugu yetu Kristo. Yeye alisema siku nyingine wakati alipokuwa ulimwenguni akasema, siwaiteni tena watumwa, ninawaita wana. Haleluya. Siwaiti hayo majina mlioitwa huko duniani, ninawaita watoto wangu, maana nimeshawazalia Mungu. Kristo ametuzaa. Na huyu mwana ambaye nazungumza jioni ya leo, sitaki mawazo yako yaeke katoto kadogo. Haleluya. Nataka utoe kale kamtoto kadogo. Sitaki kuzungumzia katoto, nazungumzia mwana ambaye amefika position ya kumiliki vitu vya baba yake. Mwana ambaye Anaweza akatumainiwa hata katika mboma. Mwana ambaye anaweza akafanya vitu vyake. Haleluya. Akajiambia afanye ABCD. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Warumi na Josi utanisomea Romans 8 mstari wake wa 17. Warumi 8, Warumi 8 mstari wake wa 17.
Ndasoma kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 17. Biblia inasema hivi, tunasoma katika kitabu cha Warumi 8:17. Na kama tu watoto
Kama tu watoto. Haleluya. Kama tu watoto. Endelea.
basi tu warithi,
Kama sisi ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ni wana, basi tu warithi.
warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Naam, tukiteswa pamoja naye
Tukiteswa sisi ambao ni warithi pamoja na Kristo, tukiteswa pamoja na Kristo
ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
ili tupate kutukuzwa pamoja naye, ili tusikose kitu chochote kilicho kizuri, ili tupate kuwa kwa position ambayo Kristo yuko. So kama sisi ni wana wa Mungu, basi tu warithi. Hivi inavyojieleza katika hiyo Warumi 8 mstari wa 17, inasema kama wewe ni mtoto, kama sasa for example, kuna watu ambao tumezaliwa kwa jamii ambazo ziko katika nchi ya Kenya ziko well up. Yaani hiyo jamii iko na vitu vingi. So wewe unajua sina wasiwasi kwa sababu baba yangu anayo mali mingi na ataniridhia. Baba yangu anazo vitu, atanipa vitu, atanigawia zile vitu. So inavyoeleza katika kitabu cha Warumi ni kwamba sisi kama sisi ni wana wa Mungu ambaye tumezaliwa mara ya pili. Sasa tumetolewa kwenye ile jamii ambayo kwa nchi ya Kenya ni watu wachache ambao wanaridhiwa mahali, wanapewa mali na baba zao. Mungu sasa anatutoa kwenye hiyo jamii yetu ambayo ni watu wachache ambao wanapata zile vitu ziko na wazazi wao. Mungu anatulete kwenye boma yake. Haleluya. Kwenye ile cabinet yake anatulete hapo, anatuingiza. Anasema hivi, basi kama sisi tu watoto, hivyo basi tuko warithi pamoja na Kristo. Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo amekuja ulimwenguni ili achukue mtu aliyedharaulika sana kule nje, amlete kwenye jamii. Achukue tajiri mkubwa sana, amlete kwenye jamii. Alafu sisi wote tuko hapo. Na kama sasa tunafanyika wana kupitia damu ya Yesu Kristo, basi sisi tu warithi pamoja na Kristo. Haleluya. Sasa naamini umeshatoka kule hivi kwa kujidharau, unasema sasa mimi kama ni mrithi na Kristo, mimi sasa narithi nini? Sasa Yesu anakuzaa kwenye jamii yake. Na huku kwa Yesu maandiko inasema ya kwamba vitu vyote na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya nani? Ya Mungu wetu. Vitu vyote unaweza kuvihesabu ni nini hiyo? Chochote kilicho katika ulimwengu plus wewe, plus kile ulicho nacho, plus hata hiyo nguo umevaa ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu amemiliki vitu vyote na ametuzaa katika jamii yake kumpitia Kristo, haleluya, sisi ni warithi. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo inayokutesa? Ni nini hiyo inayokusumbua? Maandiko inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupea nafasi ya kurithi kupitia Yesu Kristo. Tumepewa hati ya umiliki ambayo ni neno la Mungu. Katika hali ya kawaida, katika ulimwengu wa sasa, hauwezi ukakimiliki kitu chochote Duniani, isipokuwa mumeandikiana na mtu mahali, yaani mumeandikiana, ndio ile kitu uweze kukimiliki. Kuna maandishi fulani yanatolewa ili uweze kuwa wewe ndiye unamiliki hilo gari. Lazima kuna makaratasi uko nayo yanayosema hii gari ni ya fulani. Bwana asifiwe. Na sisi kwenye jamii ya Mungu, Mungu sio mdhalimu, na yeye amejua ili tumiliki vitu alivyo navyo, ili tumiliki ng'ombe ambazo ziko kwenye milima elfu, maana ni mali ya Mungu, ili tumiliki fedha na dhahabu ambayo ni mali ya Mungu. Mungu ametupea hati ya umiliki ambayo ni neno lake. Haleluya. So unaweza ukajiuliza, nitaonyesha wapi mahali ambapo hizi vitu ninazimiliki? Neno la Mungu uta claim hizo vitu aje? Neno la Mungu utalitumia kuclaim, maana Mungu amesha kukupea neno lake. Haya ndiyo makaratasi ya kutupea sisi ruhusa ya kumiliki vitu alivyo navyo Mungu wetu. Yaani hatukupaswa kumiliki vitu, lakini kwa sababu ya Kristo ametufanya wana wa Mungu, tuna uwezo, tuna access ya kwenda na kudai vitu ambazo Mungu alizo nazo kwa ajili yetu kupitia kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kwa hili neno unaweza ukafungua maandiko na ukayasoma na ukamwambia Mungu umesema kitu fulani na fulani, na Mungu anatenda. Haleluya. Nimemuona mimi akitenda. Nimemuona akifanya vitu ambavyo isipokuwa sio yeye aliyenizaa mimi mwenyewe singezifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akinimilikisha vitu ambavyo ni vikubwa kwa uwezo wangu mimi mwenyewe singeweza. Fedha niliyo nayo haingeniwezesha kununua vitu ambavyo ninaviona, kitu inasimama pale kweli nasema kama sio vile mimi ni mwana katika ufalme, hiki singekuwa nacho. So na mimi nakukaribisha ujisikie wewe ni mwana, usiteswe na kitu chochote katika ulimwengu, maana una hati. Kuna maandiko yanasimamia kile kitu unachokihitaji. Kuna neno kwa hilo unalolihitaji. Uclaim. Haleluya. Hebu Jose tusomee Wagalatia 4, anzia hapo mstari wake wa kwanza. Galatia 4, anzia hapo mstari wake wa kwanza.
Wagalatia 4 mstari wake wa kwanza inasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuriwa na baba.
Kidogo. Mrithi wakati wowote akiwa mtoto mdogo, akiwa pale hivi chini, ana access ya kumiliki vitu vya baba yake, kwa sababu anaweza akapewa zile makaratasi hata akararua, maana ajui udhamana wa yale makaratasi amepewa, ajui dhamana yake. So wakati ako mdogo hawezi kumilikishwa zile vitu, hawezi kupewa access amiliki vitu ambavyo ni za baba yake.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitimkishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwana ako mdogo, wakati mtoto ni mdogo, ile mali huchukuliwa hata kana kwamba baba yake hayupo, inachukuliwa inapewa watumwa.
Na wakati amekuwa mkubwa, mimi nawaza hivi, mali imechukuliwa imewekwa na watumwa, na watumwa wameendelea kujienjoy kwenye meza ya baba yako, wameendelea kutawala pale kwenye meza ya baba yako, kwenye shamba la baba yako, kwenye magari za baba yako wanayaendesha. Maana mwana aliye katika mboma ni mdogo na hakuna mtu wa kumsemea. Nawaza hivi, huyu mwana akakuwa mkubwa, asipodai vitu vyake, hizi vitu watumwa wataendelea kuvitumia, na huyu mwana ataendelea kuteseka kwa mboma yao, vitu vyake vikitumiwa na watumwa. Bwana atusaidie. Mstari hiyo, mstari Jose, rudie mstari wa 7. Hiyo wa Galatia 4 mstari wa 7.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena,
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena.
bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Wakati mali iko na watumwa wanaitumia, so maisha yako inaenda vice versa. Watumwa wanamiliki vitu ambavyo vingemilikiwa na wana. Bwana atusaidie. So wewe katika ile hali uko mdogo, wewe ni mtumwa kwa sababu bado hujawaza na kujua kitu fulani kinapaswa kuwa changu. Na wale ambao wangekuwa ndio wanakutumikia sasa, umeshakuwa mkubwa, wao ndio wanatumia ile mali. So inakuwa vice versa. Sasa maandiko inasema, sasa kama ni hivyo, nyinyi sio watumwa. So kama sisi sio watumwa, kuna kitu tunahitajika kufanya. Tunahitajika kudai vitu ambavyo ni vyetu. Tunahitajika kuchukua hatua ya imani na maombi, tuviendee vitu vyetu, tukadai, tuvichukue kwenye mikono ya watumwa, tuvilete kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ikasema, mwandikaji wa Zaburi akawa anasema, Mungu mwenye vyote, yeye ndiye Bwana wa mbingu, wa dunia na yani Mungu mwenye aliyeumba vyote, yeye ndiye Bwana duniani na mbinguni. Lakini Mungu anaongojea upate akili, upate ufahamu, ujue zile vitu ni za Mungu wangu, mimi ambaye nimeingizwa kwa Mungu mwenye vyote na Kristo Yesu. Mimi ni mmiliki wa hizi vitu ambazo Kristo amenichukua kule, akanirokota kule, alinirokota akaniweka kwa Mungu. So vitu vya Mungu ni vyangu. Haleluya. Yaani kile Mungu alicho nacho ni changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano nataka kukupea wa mtu ambaye aliyekuwa anaitwa Mephibosheth. Na nimechukua maana hayo maneno, hicho kitendo ni Daudi aliyefanya hicho kitendo. Nimechukua Daudi. Daudi alikuwa mfalme. So nikamfananisha Daudi na Mungu. Nataka uelewe, unishike vizuri. Nikamchukua Jonathan ambaye ni baba wa Mephibosheth, nikamfananisha na Jesus, maana Jonathani ni mtoto wa mfalme. Bwana asifiwe. Na Mefiboshethi sasa ndiye mtoto ambaye anazaliwa na yuko, lakini amezaliwa na mwana wa mfalme. So nimechukua Daudi, kuna Daudi, kuna Yonathani na kuna Mefiboshethi. Daudi nimemfananisha na Mungu, yani the king. Yeye ni Mungu ambaye ameingia kwenye utawala ambao uliokuwa na Sauli baba yake Jonathani. Na Jonathani na yeye ako na mtoto ambaye anaitwa Mefiboshethi. Haleluya. Sasa Mefiboshethi yeye ni kama sasa unaweza kujiweka, yeye ni kama sasa mimi. Mimi nimezaliwa na mwana wa mfalme. Yaani mimi nimezaliwa na Kristo ambaye Kristo ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome yako ka story kidogo ndio tupate ile kitu ninasema. 2 Samuel 9, anzia huo mstari wa kwanza teremka hivyo.
Samueli wa pili 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Simama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mfalme ameuliza swali. Kunawezekana kuwe na mwana wa Yonathani ama mtu kutoka kwa nyumba ya mfalme niweze mimi kumbariki? Tunamuona Siba, maana yeye wakati kulikuwa na vita, wakati Sauli anakufa vitani pamoja na Yonathani, na huyu mtoto Mefiboshethi alikuwa mtoto mdogo. So maid wa Mefiboshethi akakimbia na yeye. Wakati katika kutorokea zile vita akaanguka, mtoto akaanguka, akaumia miguu na wakaenda. Sasa Siba yeye akaachwa kwenye utawala. So Siba hapa namtumia kama mtumwa ambaye anatumikia mali ambaye ni ya mwana, mwana ambaye hana ufahamu, baba yake alikuwa na mali. So Siba pale yeye anakaa anakalia vitu vya Mefiboshethi, na Mefiboshethi hana habari, yuko mbali. Kuna vitu vinaweza kutawala maisha yako kama mawazo yako hayajafunguka, ukakaa katika shida. Kumbe hapa tu next palikuwa na msaada wako. Bwana atusaidie. Hebu endelea Jose.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Daudi ni mfalme ambaye ndiye Mungu. Na Daudi hapa anatumika kumtetea Mefiboshethi, maana ameona Mefiboshethi kule yuko na kule alienda kutupwa. Mungu mwenyewe asipoingilia kati. Nilishatangulia kusema tumezaliwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, na Mungu wetu ana huruma. So Daudi kama mfalme akamhurumia, akahurumia mmoja na akatumiwa na Mungu kuanza kutafuta Mefiboshethi. Mungu wa Israeli jioni ya leo atuhurumie. Maana kuna vitu hatuwezi kujifanyia saa zingine isipokuwa Mungu tu atufanyie. Sawa, umeomba, umefunga, unaweza ukasema mimi nimefunga na kuomba, hata angalau nilidhishiwe, yani ka kitu kadogo tu nijisikie hata mimi ni sehemu. Lakini jioni ya leo Mungu kama wana tunamuona akimtafuta Mefiboshethi. So Daudi kama mfalme ameanza kumtafuta Mefiboshethi na ameshamtumana, na alipofika alimuita Mefiboshethi. Na kwa sababu Mefiboshethi alijiangalia akajiona hafai, yeye alipofika kwa mfalme alianguka kifundifundi. Maana yake alijifunika uso akajua vile baba yangu alivyokufa huko vitani na babu yangu akauliwa aliyekuwa mfalme, hata na mimi huyo amenitumana leo haja animalize. Mungu hayuko tayari kutumaliza. Haleluya. Hiyo shida haiko ili ikumalize wewe. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ni mwana. Endelea Jose kidogo.
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Ni nini hata? Ni nini umeona ukaangalia mbwa mfu? Hapa kuna vitu mbili.
Mefiboshethi amejiona yeye ni mbwa, amejiona yeye hafai, amejiona yeye sio kitu. Lakini Daudi ameona mwana wa Yonathani, mtu ambaye ana characteristics za utawala, mtu ambaye ni mtu wa kifalme, yani ni wa hiyo jamii, ni wa hiyo, ako hapo kwa hiyo jamii ya kifalme. Lakini yeye Mefiboshethi anajiona yeye si kitu. Bwana atusaidie. Mbwa mfu. Yaani hata ni mbwa, hata ipumui. Bwana Yesu atusaidie. Yaani anajifananisha na mbwa, na hii mbwa hata haiko hai. Tayari mbwa yani ameshakufa. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sisi ni wana, tena tu warithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Sisi sio hivyo tunavyojiita. Sisi sio hivyo tunavyojitamkia kanisa. Sisi sio hivyo tunavyojiandikia hata kwa makaratasi na tunayaweka. Sio hivyo. Sisi ni wana. Sisi tu warithi pamoja na Kristo. Sisi ni wana wa ufalme. Haleluya. Sisi ni wana katika ikulu ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Sisi ni wana. Ya kwamba hata tukitembea bila kiatu, Mungu anahusika na sisi. Mefiboshethi yuko Lodebari. Ametupwa nchi ambayo haina mawasiliano. Yaani amesahaulika huko. Lakini ona Mungu alivyo wa huruma. Maana nimesema leo namtumia Daudi kama Mungu. Ona Mungu alivyo wa huruma. Anaanza kukumbuka. Anaanza kukumbuka maeneo yako. Anaanza kukumbuka yule mtoto wangu anaendaga kanisani asubuhi na mapema. Unaanza kusakanywa na mbingu. Bwana atusaidie. Sasa nilikuwa nawaza nikasema labda Mefiboshethi alikuja na kushujudu kwa sababu hakuwa na miguu ya kukimbia. Labda angekuwa na miguu ya kukimbia na asikie unaitwa na mfalme. Labda wale maaskari wamemwendea, angewaacha wakisimama aseme miguu niponye. Bwana atusaidie. Ni mara ngapi tumesema miguu niponye saa ile mbingu inatusakanya? Bwana atusaidie. Saa ile mbingu inatusakanya tuketi mezani pa mfalme, mahali penye utele wa chakula, mahali penye kila kitu ambacho tunachokihitaji. Malizia, malizia hapo mpaka 10.
Ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale, lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Ngojea kidogo Jose. Hapa Siba anaambiwa hivi, wewe uende ukalime. Wakati huo mwingine wa mwanzo hakuwa mkulima, alikuwa na serve kwenye ikulu. So alikuwa hapo ndani akikula vitu vya Mefiboshethi. Sasa mwenyewe ameshaingia na ameamrishwa, Siba ameamrishwa, sasa utaondoka uende shambani ukalime huko matunda, ulime hizo mashamba zote, ulete mali kwa Mefiboshethi. Sasa huyu ni Mungu anaamrisha watumwa waliokutesa wewe mwana wa Mungu. Haleluya. Nazungumza na mtu. Watumwa waliotesa kanisa, watumwa waliokutesa, Mungu anawaamrisha. Sasa imeshageuzwa. Naomba kibao chako kingeuzwe. Naomba Mungu angeuze vitu. Haleluya. Hatutatembea kwa kunyong'onyea, tutatembea vichwa juu, maana sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jose, endelea.
Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru.
Watumwa wako wakiamrishwa, hali yako ikiamrishwa na Mungu, Yaani itatii. Yaani ni kutii. Hakuna maswali, hakuna kuendeleza kuongea ongea. Watumwa wako, hizo vitu vilivyokutesa wewe zikiamrishwa na Mungu, kwa sababu wewe ni mwana, tena wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Yesu alishinda msalabani ili ushinde hiyo hali unayoipitia, ili ushinde utoke kwenye hayo mateso. Maana kama tu warithi pamoja na Kristo, Kristo anaurithi uzima na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Zaburi inasema aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenye enzi, na atasema Bwana ndiye kimbilio langu. Namuona Mefiboshethi akisema, woi, Mungu wa Israeli amenikumbuka. Yeye ndiye. Na unajua kitu kimoja, wacha nikuambie, mateso yanaweza kuwa yamekuchakaisha. Yaani unakaa umechakaa. Lakini kitu kimoja nilikuwa naangalia na Mefiboshethi, miguu ndio imeharibika. So akikaa kwa meza, meza inafikanga hapa. Wewe usiseme mimi siwezi kurekebishwa na Mungu, kuletwa kwenye ufalme, kupewa vitu na Mungu. Meza inafikanga hapa. So ukiketi kwa viti rungu hivi ndio miguu unaweka kule, zile vitu zimeharibika ziko chini ya meza. Wewe uko hapa juu ukikula mezani pa mfalme. Malizia.
Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika.
Fika 10. 10. Kwa habari za Mefiboshethi, kwa habari zako wewe, utakula mezani na Kristo. Unajua, nataka mawazo yako yaone vitu ambavyo Mungu ako navyo ni vyako. Bwana Yesu atusaidie. Uwe crazy kuendea vitu ambavyo ni vya Mungu wako. Maandiko inasema, na kwa habari, mfalme akasema, kwa habari ya Mefiboshethi, yeye atakula mezani pangu. So na meza ya mfalme iko na kila kitu. Na huku ukikula kwenye hii meza, kuna mfanyikazi alishaenda kulete vitu ambaye alikuwa anakaa kwenye ikulu, ambaye alikuwa labda mfalme akimaliza kula na yeye anaingia kwa hizo meza. Bwana atusaidie. So kwa habari zako wewe mwana wa Mungu, ambaye wewe ni mrithi pamoja na Kristo, tunavirithi vitu ambavyo Mungu ameshaviachilia na ziko. Tunaweza kuziendea kwa maombi na tukavinguza nguza. Haleluya. Maana wengine wamenguza. Hata hapa najua kuna ushuhuda ya kwamba kuna mtu anashuhudia anasema ni kweli Mungu ameshaniweka kwenye meza yake, maana mimi ni mwana. Ni utambue tu. Jambo moja ambaye nimesema, kuna pointi moja nimesema, usilete hali yako ya juzi leo. Haleluya. Mefiboshethi anakaa Lodebari na akai kwenye meza. Bwana asifiwe. Labda hata hakuwa na wheelchair, alikuwa anakaanga kwa mchanga. Sasa ako kwenye nyumba ya mfalme, lazima vitu zibadilike. Haleluya. So lazima tubadilishe mawazo yetu, tusilete hali yetu ya juzi hapa mbele, maana itatuzuia. Yaani usichukue shida ambazo ulizozipitia juzi ukakuja nazo. Yaani kila asubuhi ukiamuka, jiambie mimi ni mwana wa Mungu na ABCD. Na hata ukitembea unasema ninaenda kwenye meza ya mfalme. So vitu, mtazamo wako lazima uubadilishe. Maana hapa sisi ni wana ambao tunazaliwa, wengine tunazaliwa katika ufalme wa Mungu tukiwa watu wakubwa wazima, tukiwa wakubwa. So unabeba shida ambazo zilizokuwa huku unazileta. Haleluya. Maana Mefiboshethi akizaliwa, wakati ule mtoto akizaliwa, alipozaliwa yeye alizaliwa tayari kwa ufalme. Lakini hapa katikati kuna vitu zimefanyika. Hapa katikati ya maisha ya Mefiboshethi kuna shida imetokea. Na sasa kule hivi Mungu Amemkumbuka, amemleta kwenye meza yake. So behave kwenye meza ya Mungu. Haleluya. Wacha kusema sasa hata kwa nini walikuwa hata wamenichukua wakaenda kunitupa. Hapana. Sasa kwa nini hata Mungu yangu ilivunjika? Na tumesema kwa meza, meza inafikanga hapa, miguu inakuanga chini. So wewe kula vizuri kwenye meza ya Mungu. Mungu amekukumbuka, wewe ni mwana wake. Kula vizuri, behave. Wachana na kulalamika. Haleluya. Maana Mefiboshethi kweli sahi anakula kwa meza ya mfalme na Siba anamulimia mashamba. Kweli ataanza kukaa kaa design ya huko kwenye mabonde. Haleluya. Tubadilishe mawazo. Tusilete matatizo ya jana leo. Na ndio maandiko inasema neema ya Mungu ni mpya kila itwapo asubuhi. Vile umeamka leo asubuhi na leo ukashinda ukililia Mungu, badilika. Hata kesho ukiamka sema mambo yameshabadilika. Kiri ya kwamba mimi ni mwana. Yaani unaisema mpaka hata system ya damu yako yote inajuanga who are you. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tumesema Daudi anaona mtu tofauti, lakini huyu naye anajidharau. Na nikasema tusilete hali zetu za jana leo, maana zitatuzuia. Tusijihukumu kwa mambo yaliyotokea zamani. Tusijaribu kujihukumu, maana mtoto akizaliwa yeye ni mpya. Na Mungu, kuna hali labda ulipookoka umeipitia, ikawa unaona ni hii hali ni nzito na ni ngumu kwangu. Mimi nataka kusema hivi, haikuwa hiyo hali haikuji kukumaliza, inakutengeneza ili Bwana akikupea vitu uweze kuvitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali maana ilimtendekea Mefiboshethi, anazaliwa kwa ufalme, alafu hapo kuna kakipindi kakakuwa keusi. Haleluya. Labda uliokoka na maisha yako ikakuwa ikaingia Lodebali, ikaenda huko Lodebali, miguu hayata una miguu ya kutembea, huwezi toka Lodebali bila hata hujakuja kuchukuliwa. Lakini ripoti njema leo ni kwamba Mungu amemtumana mtoto wake. Haleluya. Maana sisi tu warithi pamoja na Kristo. Hiyo hali ya zamani tusijihukumu, tusianze kujiambia mambo mengi hayapo. Sisi tuangalie kwa mtazamo, mimi ni mwana wa Mungu, tena ni mrithi pamoja na Kristo Yesu. Hebu Jose rudia hiyo Warumi, hiyo Romans 8 kuanzia hapo mstari wake wa 17.
Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazama kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kando na mali ambayo tunaridhishiwa na Mungu ulimwenguni, tunautazamia ufalme ambao ufalme unaokuja wa Mungu wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Kristo alienda kutuandalia. Na ni vizuri tunapoutazamia ufalme ambao unaokuja, huku nako tukae vizuri kwenye meza ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiutazamia ufalme ambao unaokuja, maana Mungu anaturidhishia pia huo ufalme. Haleluya. Mungu anatupa ufalme na alienda kuandaa makao kwa ajili yangu na wewe. Lakini kwa saa hii tuko hapa tuvirithi vitu ambavyo Bwana na yeye anavirithi. Haleluya. Maana sisi tu wana. Na uzuri wa ufalme wa Mungu inakutegemea wewe Vile unavyotafuta kwa bidii. So usipotia bidii katika huku kumtafuta Mungu, huu unakaa tu Lodebali. Haleluya. Lakini ukitia bidii, Mungu anakuridhishia. Yesu akawa akiulizwa na Petro, akamwambia mara 100 wapi? Kisha zaidi ufalme wa Mungu. So ninapoenda kumalizia jioni ya leo na kutia moyo ya kwamba wewe ni mwana, tena u mrithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaotutazama katika mtandao, kama uko hapo na hujampa Yesu maisha na ungependa leo Yesu akuokoe na akufanye uwe mwana, maana hapa kitu cha muhimu ni kuwa na ile hati ya umiliki, na hii hati ya umiliki ni Kristo peke yake anatupea. Bwana asifiwe. Hii hati ya umiliki ni Kristo peke yake anapeana. So kama uko hapo na hujampa Yesu maisha, naomba urudie maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja kwako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ningependa kuzaliwa katika ufalme wako ili niwe mwana, ili jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima na niweze kumilikishwa ufalme wa Mungu, na pia hata mali ya ulimwengu huu Mungu uweze kunimilikisha. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada zetu. Karibu sana Jose umalizie. Mungu wa Israeli awabariki.
Amen. Ongeza makofi, ongeza makofi mazuri. Ningependa tu kusema kwa ajili ya kutoa matoleo, kuna namba ya paybill ambayo ni 4032405. Unaweza ukapatana na sisi ili kuendeleza kazi ya huduma. Wengine wote naomba basi tuweze kusimama, tuweze kuitikia neno la Bwana. Neno la Bwana huwa linakuja sisi, linakuwa ndio kioo chetu. Tunaweza kujiangalia mahali ambapo tumekuwa tumegandamizwa, mahali ambapo tumekuwa tukikaa katika hali ambayo si ndio yetu, tuweze kuweza sasa kulitia jina la Bwana na kukubali na kuingia katika nafasi zetu kuwa wana pamoja na warithi katika Kristo Yesu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote, asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Wewe ambaye kupitia mwana wako Yesu Kristo umetufanya nasi kuwa wana wako, na si wana tu tuishi katika maisha ya kugandamizwa, maisha ya utumwa, bali Mungu umetufanya kuwa hata na warithi. Bwana wa mabwana, umesema kwamba mtoto siku zote atakuwa tu kama mtumwa, lakini anapofikia Bwana wa majeshi utimilifu, Bwana wa mabwana mtakatifu anapojifahamu anafanyika mrithi. Sasa anaweza kudhaminiwa na Bwana wa mabwana. Mchana wa leo, wacha mfalme wa wafalme ukatupe Bwana kuelewa udhamana Bwana, utajiri wingi Bwana wa neema, mfalme wa wafalme, yale mambo ambayo Bwana umewekeza kupitia mwanao Yesu Kristo ili tukapate kuyarithi katika jina la Yesu Kristo. Zaidi Bwana wa mabwana, ukatuweke tayari mfalme, ili tukaweze pia kurithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Tupatie Bwana kuishi katika utayari katika jina la Yesu Kristo. May we be responsible, O God, in every mandate, in every assignment, O God, in our areas of calling, O God, in our areas of service, O God. May we be responsible, O God, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa majeshi, tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako mfalme, ukazidi Bwana wa mabwana kumtia mafuta yako, kumtumia kwa utukufu na sifa ya jina lako. Wanao tunapokuabudu Bwana kwa sadaka zetu mfalme, zitakabali Bwana, zikafanye kazi yako njema. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe tangu sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Bwana.
Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara. Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara. Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara. Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na